Yesu asifiwe. Naomba tuchangamke basi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hapo sawa. Nimesimama mbele zenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu ninayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Katika madhabahu hii mimi na familia yangu tuliingia hapa toka mwaka 2007 na Bwana tumemwona kwa viwango vikubwa akitutetea katika afya, akitutetea katika uzao wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji mnafahamu jinsi nilivyoingia, ila Bwana amenitetea. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 9, huyu Mungu ninayemwabudu na Mungu wa Baba wa Miale ya Moto, ambapo neno hutamka na kutimia, alibadilishia usafiri kutoka usafiri wa miguu miwili kwenda usafiri wa miguu minne. Na mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niko siku ya leo na furaha sana mbele za Mungu na mbele za watakatifu mlio katika kanisa hili. Ninachopenda kuwasihi, mimi kama mimi nimetulia katika madhabahu hii na ninaona kabisa mkono wa Bwana ukiwa katikati yangu, haujawahi kunipungukia kabisa. Baba, ninaamini mbele zako, nitaendelea katika kuwa mkono huu na madhabahu hii inayotamka neno na kutimia. Bwana tumemtumikia, awabariki.
Sikia makofi. Makofi. Ugonjwa mkubwa sana. Gonjwa. Watu huugua. Ndio maana nakueleza hata wewe unayefikiri umesahaulika, Mungu atakuweka huru. Sio Mungu. Huyu jamaa aliugua, nafikiri watu ni kama walichonga jeneza kwa sababu alikuwa na hali mbaya. Familia ilihaha mpaka wakaangukia kwenye huduma moja. Ile huduma ilikuwa inafanya huduma ya maombezi kwa kulipa pesa, yaani unalipa ndio unaombewa. Yaani wewe umekuja kwa Baba Miale ya Moto, unataja magonjwa, unataja madhaifu, eti anaomba bure. Huyu Baba Miale ya Moto nafikiri ana matatizo. Yaani kuna jamaa alipigwa hela, si ndio brother? Ilipa weka hii ni kanga, nakwambia kitenge.
Nilikuwa nawekewa kitenge kizima, baada ya dakika 5 wanabadilisha kitenge, wanaingiza kingine.
Sawa.
Tukimaliza nguo, manake walikuwa wamechonga kama mti, maana wenyewe hauelewani, nikiuma maana yake nisitafune ulimi, wanaweka
Kitenge, alafu unasukuma, ikiweka kitenge kimechemsha, wanaweka wanakata gogo, tunaita gogo, alafu na wanakuwepo watu wa kushikilia, wanashika wanashika huko, lakini Kristo alifanya jambo kwa ajili.
mti.
Asante. Na sasa mimi anakuja hapa, alikuwa na kajumba fulani, akana ushirikiano, kajumba fulani kana chumba na sebule, kajumba fulani. Yaani alivyoni surprise leo ndivyo alivyonifanya, alivyoni surprise. Amejenga nyumba yake kati ya tatu, alinipeleka sababu hapa nisindikize. Tukachomoka tukapita mahali kwanza, tukala, tukashiba, tukapita hivi kama sisi tunaenda wapi. Kafika nikaona nyumba ina msozo kule juu, alafu imepigwa nakshi hata. Nikafikiri labda ni saiti zake anataka nizibariki ili asije akanyang'anywa ile kazi. Unajua kuna mtu anaweza akafanya vitu usimfikirie kwamba anaweza akafanya vitu vya namna hiyo. Sasa mimi nawaza hii saiti watu wanawapora kazi. Kwa hiyo amenipeleka kwa sababu anajua nina mafuta ya kuombea, kwa hiyo amenipeleka ili asije akanyang'anywa ile kazi. Je, Nikamuuliza hapa, akasema anachekaga hivyo kila rahisi. Bwana tunaingia. Akaniambia baba, namshukuru Mungu, haya nayo ameyatenda. Ukiangalia kwenye ule usafiri wake wa miguu miwili, ameandika pale mbele pale kwenye ile mapa ile, amesema unaweza tena, unaweza tena. Yaani Mungu akifanya ili leo ana mpango wa kufanya lingine kesho. Piga makofi. Unaweza tena. Kwa hiyo hii nayo umenivunja vunja magoti hapa, niko nyanga nyanga. Yaani ungeniona kaliko funguo naomba kaficha, naomba kakuzoe. Kako wapi kaliko funguo? Yaani tule tufunguo mimi tunanipaka na cheka aliko. Alika watu tufunguo tucheki. Naomba kakuzoe. Utu tufunguo mimi watu tunanipa raha sana. Yaani nikituonaga sikia maji na damu vimechanganyikana. Aisee, vitu hivi tulikuwa tunaviona Dar es Salaam huko, Mungu amenipa gari, Mungu amenipa gari. Kumbe hata manispaa ya Kahama Bwana anajibu maombi. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Shika mkono jirani yako mwambie ni kwa Isaya leo, lakini kesho ni kwa Mungu. Kusomeana na wivu, haya eti hili nalo unaanza kuona maombi ya mkesha eti tairi zipate pancha. Hapana, ameanza Isaya, kesho kwako katika jina la Yesu Kristo. Hapa kwenye madhabahu tutashuhudia, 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 sio tu matendo, tutashuhudia matendo makuu ya Bwana, kwa maana Mungu ameingia kazini katika jina la Yesu. Elekeza mkono wako, watumishi wa Mungu, naomba mje tubariki ufunguo huu. Gari hii ikawa ni usafiri. Mama Isaya, hongera sana. Nilikuwa nakuonea huruma saa zingine unakuja kwenye ibada zote, bajaji pale Manzese, wanaishi mbali kule Manzese, kama unaelekea Bukoba kule wako ndipo natoka kwa napanda bajaji, anakuja asubuhi, anakuja jioni, achoki kupanda bajaji. Mewaka akatoka kwenye kabaiskeli akaja kwenye pikipiki, mara anampakia mama. Mama ni mzito na baba ni mzito, kupakiana kwenye pikipiki sio jambo jepesi, unaweza ukaanguka wakati wote. Lakini namuona Debora akiwa amepanda ndani ya gari, namuona Diki, naona familia ikiwa imepanda inafurahia matunda ya wazazi. Mungu awabariki sana. Njoo tuweke mikono yetu tuombe.
Basi maisha yakaendelea. Wakati nakwenda kutibiwa kwa mganga wa mifupa, mganga wa kienyeji wa mifupa, ninaambiwa shilingi 500,000 mkono upone. Mimi sina hata 100, zote nimeongeza kwenye pombe. Nimeogopa kumwambia mwanamke kwamba nahitaji msaada. Nikasikia mtumishi wa Mungu anakuja. Dada mmoja aliniambia kwamba njoo uombewe na Mwamposa.
Sawa.
Siku alipokuja nilikwenda pale, ombi langu la kwanza ni kuacha pombe.
Ulioandika kwenye yale maombi.
Niliandika kwenye maombi. Pombe ilifikia sehemu hata nafasi yangu ya kazi niliyokuwa nayo nikanyang'anywa. Nikaandika ombi la pili, naomba nirudi kwenye nafasi yangu.
Yeah.
Asubuhi ya leo wakati nasikiliza kwenye TV wanasema amejibu maombi mtumishi wa Mungu, nilianza kucheza na taulo.
Sawa.
Maombi yangu yamejibiwa, si pombe tena,
Glory to Jesus. Jesus.
nimeokoka.
Jesus.
Ombi la pili nimerudi kwenye nafasi yangu tena,
Oh my Lord Jesus. Anajibu maombi. Unajibu maombi.
mpaka nimefikia kule tunakofanya kazi wananiita Mwamposa kwa sababu
Sasa piga makofi Yesu. Yesu hoye! Yesu hoye! Yesu hoye! Yesu hoye!
Umekuja nayo leo? Mke umekuja nayo? Yuko hapa leo?
Wanahudumu kanisani wamesema, wameahidi Jumapili watakuwepo, wataimba na kwaya.
Nasi asante taifa lako. Nyosha mkono wako tumbariki mama huyu. Nyosha tu mkono. Wazee, tumtamkie neno, neema ya Kristo iwe juu yake. Ameacha pombe, amerudi kwenye nafasi yake ya kazi. Sio jambo jepesi jamani, msio mnarahisisha mambo. Ndio maana hata wewe kazi unatamani Mungu akupe. Mungu aliyerudisha mtu huyu kazini, na iona kazi yako na wewe pia. Naona milango ikifunguka hata kwako katika jina la Yesu. Baba, tunamwombea mtu huyu, tunamtamkia neema, tunamtamkia heshima, tunamtamkia kibali. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante kwa sababu wewe ni mwema. Baba asante, Baba asante, Baba asante kwa ajili ya matendo makuu kwenye madhabahu yako. Baba asante, Baba asante, Baba asante, asante, asante. Kuna kitu umefanya kwa ajili ya nyumba yako Mungu. Tunaiombea familia, tunaibariki familia, tunaiombea familia, tunaibariki familia, tunaiombea familia, tunaibariki familia, tunambariki mtumishi wako, tunampa kibali. Asante kwa urejesho wa kazi, asante kwa kumtoa kwenye makambi ya simba. Mungu nimsaidie Baba, kila alichopoteza Mungu umesema mwizi ache aibe, lakini akikamatwa atalipa hata senti ya mwisho. Nasi tunamsaka mwizi aliyeondoka na 700,000, aliyeondoka na magari, aliyeondoka na kila kitu cha mtumishi wako. Tunatamka neema ya urejesho katika jina la Yesu. Akiwa katika madhabahu hii asimame na kushuhudia ya kwamba gari langu nililouza nikanywa pombe sasa limerudi. Asimame na kushuhudia pesa yangu niliyomalizia shule sasa imerudi. Afurahie ukuu wako Yesu. Baba tunamwombea, Baba tunamwombea, Baba tunamwombea, Baba tunamwombea. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Mungu akubariki, nenda ukafanikiwe zaidi. Moyo wangu umefurahi sana, nimesikia raha. Hakuna vitu vinanipa raha kama Kristo kujitwalia mateka. Watu waliokuwa wametekwa kwenye ulevi wasiofaa. Jana tukiwa kwenye ibada kubwa ya Jumamosi tukasema kila kilichoibiwa lazima kirejee. Mungu akafanya mapya. Kwenye kitabu kile cha Hesabu 23:23 anasema hakuna uchawi wala uganga, habari za Yakobo zitasemwa. Tukasema kwenye kile kipengele kila mmoja aweke jina lake kwamba habari zake zitasemwa. Sasa wamebadilisha jina la ulevi, wanasema Mwamposa amefika, na hiyo ikathibitika kwako ya kwamba Mungu anakuinua kwenda viwango vingine. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako katika jina la Yesu. Taarifa kwamba ndugu yake amepotea. Tulichokifanya, tulichukua picha hii tukaiweka kwenye madhabahu, tukamwambia Mungu msafi popote pale alipo. Kuna vitu mkileta hapa mnafikiri ni masiara, lakini hatufanyi masiara. Mungu wetu yuko kazini kufanya kitu. Na siku ya jana baada ya kuwa tumeanza maombi, huyu mama akaniletea habari, akaniambia tulikuwa tumeshalia, tulikuwa tumeshangaika, tulikuwa tumeshachemsha, lakini atukuzwe Mungu, baada ya kuwa tumeleta picha hii kwenye madhabahu, ndugu yetu amepatikana mahali alipo, na sasa tuna furaha kwenye familia kwamba Mungu ametenda jambo. Unajua sio kitu cha masiara mtu kupotea alafu akapatikana. Wakati mtu huyu anashuhudia, nikueleze mama huyu alikuwa na ushuhuda kama usimama. Sasa huwa tukiwa point unasimama, huwa mnakuepana na miujiza kwa sababu ni kama mnakuwa na mawazo. Ukija kanisani usio na mawazo. Alikuja anasema mama huyu kwamba amepotelewa na mtoto wake. Miaka mingapi? Mimi sijakuinua ulie. Sijakuinua ulie. Miaka mingapi?
Toka mwaka jana mwezi wa 9.
Tangu
Mwaka jana mwezi wa 9 na mwaka hajapatikana.
ambaye alikuwa akufae, umewekeza kila kitu, lakini adui amemteka pale.
Ambapo ameshikiliwa, iko nguvu ya Mungu itasafiri kumsaka kila mahali, itamsaka kila mahali. Wangapi wanaamini anaweza kupatikana? Mnaamini anaweza kupatikana? Nguvu iliyomsaka huyu akapatikana, hata huyu atapatikana. Hauwezi ukajiuliza miezi yote miwili alikuwa wapi asipige simu? Huyu anakuja hapa wiki moja tu, simu inalia kwamba niko mahali fulani, minyororo imekatika, aliyekuwa ameshikiliwa amerudi nyumbani. Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyofanya. Baba, katika jina la Yesu natangaza neema yako juu ya mama huyu aliye tumbo lililobeba binti huyu miezi. Wakati uchungu huu unaendelea kusikika mbele ya microphone, uchungu huu Baba ukamsake mtoto mama huyu popote pale alipo, ninyi mliomshikilia natamka kumwachia. Isaya 42:22 inasema, tazama watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wametupwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye warudi. Kwa neema ulionipa na msaka mtoto huyu, ili uchungu aliopata wakati mtoto azaliwe, wakati uchungu unaendelea toka kwenye madhabahu, nguvu yako Mungu ikamsake na furaha ya mama huyu ikawe timilifu katika jina la Yesu. Na kata minyororo popote pale alipowekwa, na kata minyororo, habari njema ikatoke, na kata minyororo chini, na kata minyororo, na kata minyororo chini, ule uchawi na ushirikina ambao umeshikilia kizazi cha mwanamke huyu, natamka neema, natamka neema, nguvu ya Yesu ikawe. Wakati minyororo inakatika kwako, inakatika hata kwenye kambi mahali wanapowekwa. Baba, nakushukuru kwa ajili yake katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Mama, ondoka na furaha, namuona mtoto wako akirejea kwenye mikono yako. Kama tulivyotarajia, lakini ndio imekuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Mbele nilikuja Jumapili iliyopita,
Alikuja Jumapili iliyopita.
inakaa Majengo.
Ndio.
Nimepita hapa mbele kumshukuru Mungu, maana toka nimeolewa leo na miaka 6, toka amenioa mume wangu alikuwa amenizuia kusali, lakini jana nilivyomwambia, hata ile wiki niliyokuja hapa nilitoroka tu, sikumwambia kwamba nimekuja huko kanisani.
Ndio. Sasa. Sasa.
Na nilivyorudi mtoto nilimwambia usimwambie baba yako kama nilikuwa nimeenda kanisani.
Sasa.
Lakini jana alivyopiga simu nikamwambia mimi kesho naenda kanisani.
Sasa.
Akaniambia utaendaje kanisani hata hela hauna?
Sasa.
Nikamwambia mimi hata kwa miguu nitatembea.
Sasa.
Akanijibu ni nyie wenyewe.
Sasa.
Kwa hiyo hilo ni jambo ninalomshukuru Mungu.
Kwamba umeruhusiwa kuja kanisani. Baba, nakushukuru kwa sababu mpaka umevunja nira na mama huyu amesikia furaha kwa sababu alitamani kukuabudu lakini alikuwa ameshikiliwa, lakini Bwana umemtetea katika jina la Yesu. Tuambie vizuri, yani mtoto ni wako. Mimi nisikuulize unanijibu nilichokuuliza. Wewe tuambie, nilikuwa na mwanangu alikuwa salama, lakini ghafla nikaona 1 2 3. Ndio nataka hiyo.
Alianza kuvimba alipoingia darasa la 4 mwaka huu. Akienda shuleni anaumka sana, anachemka sana, anarudishwa nyumbani. Ila akirudi nyumbani anacheza na wenzie vizuri, na ule uvimbe kuna muda unapungua na kuna muda unanyanyuka tena akiwa nyumbani.
Akiwa nyumbani, lakini akienda shule, nyosha maelezo vizuri.
Akienda shule anavimba sana mpaka walimu wanamrudisha.
Kila akienda shuleni anavimba, wale wanamrudisha.
Na mwalimu mkuu wake tuko naye
Kila akienda shule anavimba, walimu wanamrudisha.
rudisha,
Lakini akirudi nyumbani anacheza kawaida.
anacheza kwa
Yuko wapi hapa kati ya watoto hao? Mtoto wa mama huyu njoo. Na anasoma kidato gani?
Nelson, yuko darasa la 4.
Nelson njoo.
Ni darasa muhimu sana. Njoo. Namwona mtoto huyu. Haya sio malazi. Na kabla hajaja hapa, nini kimetokea baada ya kuwa umemleta hapa tukamwombea? Juzi nilimwona amevimba sana.
Amepungua, hata na nguo zingine alikuwa hawezi kuvaa.
Alikuwa hawezi kuvaa namna anavyovimba.
Hata suruali alikuwa akivaa usimfunge kifungo.
Yaani suruali huwezi kumfunga kwa uvimba anaokuwa nao.
Ilikuwa inabana, hata viatu alikuwa anashindwa,
Na viatu alikuwa anashindwa kuvaa. Wewe angalia microphone na unayemuongoza. Alikuwa anashindwa kuvaa mpaka viatu.
mpaka viatu
Alafu suruali wewe ulikuwa huwezi kufunga.
ilikuwa haifungi.
Alafu nguo zake alikuwa hawezi kuvaa.
Hata shati inabidi vifungo vya kuanzia tumboni vikae wazi.
Zikae wazi. Nguo kama hii alikuwa hawezi kufunga.
Ndio.
Inakaa wazi kwa sababu ya uvimba alionao baada ya kwenda shule.
Ndio.
Lakini mwambie baada ya kuwa tumeanza haya maombi ya Jumamosi na wewe ukaja, sasa hivi nini kimetokea?
Anaendelea vizuri, nguo anavaa na viatu anavaa, ndio anavaa.
Nguo anavaa, kiatu anavaa, suruali anafunga. Kuna mtu anaelewa anachosema. Na wakati naita toa microphone, wakati naita ulikuwa wapi sasa? Wakati nasema kuna mtu anaweza kushuhudia, wewe unasikiliza vizuri, usikae kanisani na mawazo. Lakini ni darasa la 4. Anakwenda shule, akifika shule amevimba mwili mzima. Sijajua kama ninyi wazazi mnanielewa nini ninachomaanisha kwa watoto wenu. Sijui kama mnaelewa. Unajua msipoelewa mtaona kama niko naigiza na watoto wenu. Mimi sina haja nao, mimi nimezaa na watoto, sio mgumba. Kwa nini nihangaike na watoto hawa? Ninahangaika nao kwa sababu najua nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Najua ambacho wewe unakuwa nao lakini hujui. Unaishia tu kuwapa ubwabwa, unaishia kuwanunulia nguo, unaishia kuwanunulia madaftari, lakini kinachoendelea upande wa pili hukijui. Anayekijua ni Mungu ambaye amenifunulia siri hii ili ishughulike na kizazi chako. Wewe hujui, unawafurahia kwa baby, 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 unakanusha, unashusha, hujui, lakini kuna fujo katika ulimwengu wa roho. Just imagine, mtoto ni mzima, anakula chakula, akienda shule anavimba, akienda darasani anavimba, akirudi nyumbani anacheza mpira kawaida, anacheza na watoto wenzake. Akienda shule wazazi wanapiga simu, mama fanya haraka, mwanao yuko taabani, hali ni mbaya. Akifika anakuta amevimba. Kweli huu ni ugonjwa? Nauliza swali, ugonjwa huu ugonjwa unaotaka mtoto ameenda shule ni ugonjwa huu? Na kama ungelikuwa ugonjwa, sapelekwe tu hospitali akatibiwe, kwani hospitali zipo kwa ajili ya kusaidia, sakapelekwe. Lakini mchezo uko hivi, akienda shule anavimba, akirudi nyumbani anacheza. Kinachoendelea hapa sio ishu ya kuvimba wala sio ishu ya kufanyiwa chochote. Kinachotafutwa ni future yake, ya kwamba akienda shuleni akafaulu kumaliza vidato vyake vyote sawasawa, na wale wa upande wa pili wameshaelewa nyota aliyonayo, wanajua siku akikaa darasani akashika kalamu yake akaandika sawasawa, akajibu maswali ya mwalimu, siku moja ambayo wewe hujui, lakini Mungu aliyemleta duniani anaijua. Mtoto huyu akienda sawasawa, wakati mama huyu amefika miaka 60 kuelekea 70, huyu anageuka kuwa mzazi wake, anamjengea nyumba, anamfanyia kila kitu, anamwambia mama, pumzika, mimi mwanao nipo. Mama, pumzika, mimi mwanao nipo. Kiwango kile kile kinachosababisha ashindwe kuperform katika shule, hata akigusa kitu cha kibiashara ameshindwa shule, hata niwe mjasiriamali hawezi kufanikiwa, kwa sababu wanachocheza naye ni ile nyota yake ambayo ingeweza kusababisha mafanikio kibiashara, ambayo ingeweza kusababisha mafanikio shuleni, akawa waziri mkuu, akawa injinia, akawa pilot. Kwa hiyo mimi ninachocheza nacho ni kalamu ambayo watu wanapigana nayo, kwamba anapoishika mtoto ili aweze kuleta matokeo kwenye familia, wale Pigana naye kwa habari ya shule yake, Mungu akageuka kuwa adui ya watu wake katika jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa anachomaanisha? Kuna mtu ananielewa anachomaanisha? Ninachotafuta hii kalamu ni future. Wewe ukiangalia unaiona ni ya kawaida, lakini ni future. Kuna watu kwa kalamu hii ni maprofesa. Kuna watu kwa kalamu hii wameleta heshima kwa wazazi wao. Kuna watu kwa kalamu hii ni madaktari. Ndio maana wewe hujui huyu ni nani, lakini Mungu anajua huyu mtoto ni nani kesho. Wewe hujui, unalea tu. Na ndio maana kuna wakati unakwambia wewe punda, wewe kichwa cha nyoka, wewe chatu, unakaita majina, lakini wewe wakati unakaita chatu, unakatukana matusi yote. Mungu anaona profesa, Mungu anaona madaktari, Mungu anaona mainjinia, Mungu anaona mitume, Mungu anaona manabii, Mungu anaona watu wakuu. Hebu tuone vile Mungu anaona na tuwabebe watoto wetu washinde na zaidi ya kushinda katika dunia wanayoishi. Na mimi nawaeleza, maadamu bado naishi, hakuna atakayecheza na hiki kizazi. Unajua lazima nifanye vita. Yaani maadamu watoto wangu, maadamu bado naishi, naitwa baba wa Miale ya Moto. Hata wengine wazazi wenu wako hapa, nenda mkawaambie. Kuna mtu mmoja amesema kama bado anaishi hatutachezewa na mtu yeyote. Hiki ndicho nilichokiamini nikiwa nimesimama kwenye madhabahu hii, nasema hakuna atakayefanya michezo, iwe ya kichawi, iwe ya kishirikina, iwe ya kinajimu, iwe kusoma nyota, iwe kusoma miguu yao. Bwana atakuwa adui kwa mtu huyo katika jina la Yesu. Maadamu bado naishi, sitaruhusu ujumbe huu. Unasikia mwanamke? Huu ujumbe anayeutuma tunaurudisha kwake. Yaani tukikatika watoto wake, lakini tunapeleka kwake, ili na yeye amke asubuhi ameumuka, mpaka majirani wanakwenda kumvalisha nguo zake, hata mpaka dira ambayo hainaga kipimo. Unajua dira, sijajua aliyepwani kuishona alikuwa na akili gani. Yaani mwenyewe alimshonea mtu kwamba huyu mnene huyu mwembamba ingiamo tu kama mfuko. Hata dira ambayo hainaga kipimo akiivaa ushinde kuingia kwenye mwili wake, kwa maana Bwana amelipiza kisasi katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini keki? Wakati watoto wamelala usiku, kuna vitu wanakula na wanalishwa na wachawi katika ndoto. Unashangaa mtoto anafanya ameshalishwa. Unashangaa ghafla kila mtoto unabadilika, unashangaa ufahamu wake unabadilika, unashangaa kila kitu kinabadilika, kwamba amelishwa usiku wa manane, amelishwa vitu vya kiuchawi, amelishwa vitu vya kishirikina katika ndoto. Ndio maana ninapompa keki inakwenda kupambana na chochote alicholishwa, iwe ni kwenye ndoto, iwe ni wakati amekula kwa majirani, iwe ni shuleni, kwa sababu kule shuleni tuna watu wanaitwa mawakala, wanapelekwa shuleni, napelekwa shule, naomba ile mikate mama, na nakaa kama maafisa mno. Naona hiyo kalamu ikufanya kuwa injinia katika jina la Yesu. Itika amen. Itika amen. Wakati nasema mimi nimetika amen. Hiyo kalamu ikufanya kuwa injinia katika jina la Yesu. Hiyo kalamu ikufanya kuwa injinia katika jina la Yesu. Hiyo kalamu ikufanya kuwa daktari katika jina la Yesu. Hiyo kalamu ikufanya uheshimiwe katika jina la Yesu. Hiyo kalamu itimilize ndoto zako katika jina la Yesu. Hiyo kalamu ikufanye uwe mtaalamu ambao unaweza ukawasaidia wengine katika jina la Yesu. Atakaye pambana na hiyo kalamu akapambana na Mungu katika jina la Yesu. Atakaye pambana na hiyo kalamu akapambana na Mungu katika jina la Yesu. Inua juu mapepo yaone, vinyamkela vione ya kwamba hiyo kalamu itakufanya utimilize ndoto zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana wa Mungu. Natamka neema juu ya kizazi chetu. Natamka neema juu ya watoto wetu. Natamka neema juu ya familia ya Mungu. Natamka neema juu ya watoto wa Mungu ambao wetu ni chochote.
Wakiwa shule wanafurahia kupewa kilichonunuliwa na mwenzao. Wakiwa shule wanafurahia kugawiwa kilichonunuliwa na mwenzao. Wakiwa shule wanafurahia kuwazimisha kalamu. Nisaidie kalamu yako, nipe kalamu yako, nisaidie kalamu yako. Lakini kumbe hahitaji kalamu, anataka future ya mtoto mwenzake. Baba, nafunga kila makama yanayotafuta kizazi chetu. Nawaombea leo katika jina la Yesu. Nimetangaza Baba, nikiwa katika madhabahu haya ya kwamba kizazi chetu kitakuwa kizazi kilichobarikiwa. Hakuna laana wala mikosi itakayoambatana na kizazi chetu. Iwe ni usiku wamelala, hawatalishwa nyama za wafu. Iwe usiku wamelala, hawatalishwa nyama za wanyama walio kwenye manuizo kama bundi na paka. Hawatalishwa. Baba, na wakinga mbali na mikono ya mwindaji. Baba, na wakinga mbali na mikono ya mwindaji. Baba, na wakinga mbali na mikono ya mwindaji. Na wakinga leo, na wakinga mbali na mikono ya mwindaji. Na watamkia walinzi wakiwa shule, hakutakuwa na mtoto atakayeanguka vifafa, hakutakuwa na mtoto atakayeibiwa akili yake. Wazazi watafurahi. Natamka neema juu ya safari yao wanaporudi shule, na watamkia ufaulu mwema tunapofunga Desemba kuelekea mwaka mwingine. Baba, na watabiria watoto kwa salama. Waliofanya mitihani ya darasa la saba hawatabadilishiwa matokeo yao, hawatabadilishiwa matokeo yao kama tulivyoona katika ulimwengu wa roho, hawatabadilishiwa matokeo yao. Watastawi, watastawi, watastawi katika jina la Yesu. Watastawi, watastawi katika jina la Yesu. Inua, inua, inua kalamu yako tena. Watastawi. Hii kalamu ni ndoto yao, hii kalamu ni maisha yao, hii kalamu ni kibali chao, hii kalamu ni kibali chao, hii kalamu ni heshima yao, hii kalamu ni kibali chao. Wako watoto waliotoka kwenye kituo maalum ambayo yamkini wengine wameachwa na wazazi wao, lakini wanatafuta kutengeneza maisha yao wenyewe. Baba, nawaombea watoto wetu hawa, naombea watoto wetu hawa, nawatamkia neema na kibali watoto hawa, nawatamkia heshima katika jina la Yesu Kristo. Natamka heshima, hawataitwa walaaniwa wakiwa katika vile vituo. Hapo kwenye vituo ukatoa maprofesa, ukatoa madaktari, ukatoa mainjinia, ukatoa mapilot, ukatoa watu wakuu ambao watalifaa taifa letu la Tanzania. Baba, nawatamkia mema, Baba, nawatamkia kibali, Baba, nawatamkia heshima, Baba, nawatamkia kuinuliwa, Baba, natamka na kwenda kinyume na magonjwa, na kwenda kinyume na kila laana. Natamka neema, natamka kibali na heshima, natamka nguvu zako kwa Watanzania. Baba, ukawalinde, Baba, ukawatunze, wema wako na uaminifu wako usikome juu yao. Baba, nawaombea, natamka baraka juu yao, natamka baraka juu yao, natamka baraka juu yao, na kwenda kinyume na mitego ya mwendaji, hawatabadilishwa matokeo.